Habari kubwa ambayo inatikisa diplomasia ya kimataifa ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametamka maneno mazito kuhusu uhusiano wa mataifa makubwa INDIA, URUSI na CHINA. Na je, dunia inaelekea kwenye mabadiliko mapya ya nguvu? Hebu tuliangalia jambo hili kiundani kidogo. Katika kauli yake ya Donald Trump alisema wazi kwamba inaonekana tumewapoteza INDIA na URUSI, wameingia kwenye kumbatio la kina na giza la CHINA. Waacheni wawe na mustakabali mrefu na wenye mafanikio pamoja. Hii ni kauli nzito inayoaminisha kuwa Marekani huenda imepoteza washirika wawili muhimu, INDIA na URUSI, kwa mikono ya Beijing. Trump anacholenga kuonesha hapa ni mabadiliko ya nguvu duniani. URUSI, kutokana na vikwazo vya Magharibi, imezidi kushirikiana na CHINA kiuchumi na kijeshi. INDIA, licha ya kuwa na mshirika wa Marekani kupitia kundi la Quad, bado ina uhusiano wa karibu na URUSI na pia imeongeza ushirikiano wa kibiashara na CHINA. Kwa macho ya Trump, hii ni kama pigo kwa sera ya Marekani ya kudhibiti nguvu ya Beijing. Kauli hii inaleta maswali makubwa sana kwenye suala zima la kisiasa na kidiplomasia. Je, Marekani inaweza kushindana na muungano wa mataifa haya makubwa matatu? Na je, ulimwengu unashuhudia kuzaliwa kwa block mpya ya kisiasa na kiuchumi inayoweza kupingana na Magharibi? Kwa mtazamo wa wengi, maneno ya Trump ni ishara ya wasiwasi kwamba ushawishi wa Marekani unazidi kupungua katika Asia na Eurasia. Kwa hiyo kauli ya Trump kwamba Marekani imewapoteza INDIA na URUSI na kwa CHINA inafungua mjadala mpana kuhusu mustakabali wa ushirikiano wa kimataifa. Swali ni moja, ni je, huu ni mwanzo wa ulimwengu wa upande wa pili, magharibi dhidi ya mashariki, au ni mchezo wa kawaida wa nguvu za kisiasa? Naamini tungependa kusikia maoni yako. Na je, unafikiri Marekani imepoteza kabisa washirika hawa au bado kuna nafasi ya kurekebisha uhusiano wao? Katika sehemu ya comment nataka nikapate kukusikia nini umewaza juu ya hatma hii.